Katika ambayo ni muhimu tuyafanye kwa siku hizi ambazo alama za kiyama zimedhihiri, vifo vya wingi na kwa ghafla, ni lazima tufanye maandalizi. Moja katika maandalizi ni kukubali na kuomba udhuru kwa uliyemkosea. Subhanallah. Na kariri mara ya pili, kuna kijana alazimisha kusameheana na babake mpaka baba aende kwake akamwangukie. Yani baba aende nyumbani kwa kijana amwambie, sawa mwanangu, mimi nakuomba wewe msamaha. Wenda wapi wewe? Nini unachokusudia? Nini unachotaka? Allah tabaraka wa taala asema, fama asbarahum ala nar, jambo gani linawafanya nyinyi muuvumilie moto? Wewe mwenyewe utafuta moto kwa nguvu kiasi mzazi asema nileteeni mwanangu nimsamehe, asema siwezi kuja mimi, aje yeye. Twenda wapi wapenzi waumini? Angalia wema waliotangulia. Mmoja katika wanafunzi bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr al-Ghifari, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amsifu Abu Dharr, asema katika mgongo wa ardhi hii sipati mkweli zaidi ya ukweli wako Abu Dharr. Amsifu ni mtu mkweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini muangalie Abu Dharr na cheo hiko, angalia aliyoyafanya katika maisha yake. Siku moja walibishana Bilal ibn Rabah na Abu Dharr. Bilali alimkosoa Abu Dharr katika mambo fulani. Kama mwanadamu, Abu Dharr akapandwa na hasira, akamwambia hata anta yabna sauda, basi hata wewe mtoto wa mama mweusi pia wanikosoa mimi. Neno hili, faqama Bilali madhushan ghadbanan asifa. Bilali akasimama akiwa amebadilika kwa hasira, ameshtuka na maneno mazito haya. Huyu kwa nini aniaibisha kwa rangi ya mamangu, kwamba ni mtoto wa Kiafrika? Hata wewe. Akasema, wallahi la arfa'annaka li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa Allah nitapeleka kesi hii, nitakupeleka kwa Mtume, nitakushitaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akaipeleka kesi hii, fataghayyara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukabadilika uso wa Mtume. Thumma qala ya Abi Dharr ayartahu bi ummi innaka mru'un fika jahiliya. Hivi wewe Abu Dharr umemweza kumwaibisha mtu kwa kabila lake, kwa rangi ya mamake, kwa mamake, yani umefikia kumandareti mtu kwa sababu si kabila yako. Wewe bado ukafiri uko kwako, una tembe tembe za ukafiri za jahilia. Maneno makali yakamtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabaka Abu Dharr, Abu Dharr akaanza kulia kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, ya Rasulullah istaghfir li, e Mtume wa Allah niombee msamaha kwa Allah. Thumma kharaja bakian min almasjid, alafu akatoka msikitini akiwa yualia. Wa ata Abu Dharr wa wada khaddahu ala turab, akaja mpaka mbele ya Bilal akaweka uso wake, yani tavu lake kwenye mchanga chini, akalala chini. Waqala wallahi ya Bilal, na apa kwa Allah, e Bilal, la arfa'u khaddi, siwezi kuondosha tavu langu kwenye ardhi, hatta ani turabi hatta tataahu birijli, mpaka unikanyage na mguu wako. Mimi si nimesema na ulimi, mimi nataka unifanyie kitendo cha madharau, nisagesage na mguu wako, ndio nitahisi kwamba wewe umenisamehe. Lakini angalia wenye vifua vikubwa na wao, madha qala Bilal? Waqala Allah, baada ya hapo, fa akhadha Bilal yabki, Bilali naye akaanza kulia akimwambia, anta alkarimu wa ana almuhan, wewe ni mtu mtukufu na mimi ndio dhalili, ni kinyume unavyosema, siwezi. Fa akhadha Bilal yabki, akaendelea kulia. Waqtaraba Na hapo akamsongea na Abu Dharr asema, siondoshi kama hunikanyagi siwezi kuondosha. Bilali akamkaribia, alipofika pale, waqabbala dhalika alkhadda, baada ya kumkanyaga kambusu. Subhanallah, sisi husema teach for touch. Mapaka tu. Ukinyanyura, ukigusa umenyanyura. Hapana, akambusu. Thumma qala, alafu akasema billahi wallahi, Bilal akasema wallahi la atau khaddan la atau wajhan sajada lillahi sajdatan wahida, siwezi kuukanyaga uso ulomsujudia Allah ya Abadhar, siwezi madamu wewe wamsujudia Allah, hauwezi mguu wangu kusujudia sehemu ambayo kumkanyaga kwenye sehemu ambayo imemsujudia Allah tabaraka wa taala. Hivi ndio akaondoka, wakalia wote wawili na wakakumbatiana na wakasameheana. Wapenzi waumini, haya ndiyo ya kulinda. Linda imani yako, imani yako kwa ibada zako, imani yako kwa muamala wako, imani yako kwa mapenzi yako. Mpende yeyote anayesema la ilaha illa Allah.